Watanzania wanajua ndugu zao wamekufa wangapi. Tunaongelea mauaji wakati wa maandamano, watu walipigwa risasi mchana kweupe wakiwa wanaandamana. Watu wamefuatwa kwenda kuuawa kwenye miji yao mchana kweupe na usiku. Sasa hilo tusubiri tume ichunguze ndio ije tuambie. Hivi unadhani Watanzania milioni 70 ni wajinga hivi kwamba hawajui chochote kilichotokea? Ni kukosa unyenyekevu basi. Watanzania wanajua ndugu zao wamekufa wangapi. Kila mtaa unajua wamezika watu wangapi. Kila kitongoji unajua wamezika watu wangapi. Kila kijiji unajua watu wamezika watu wangapi waliokufa. Wengine wamefia Dar es Salaam wanaenda kuzikwa Moshi. Wapi? Wamefia Arusha wanaenda kuzikwa Singida. Mbeya huko. Wengine ndugu zao wameambiwa wamekufa, maiti hazionekani. Lakini hapa tuache na idadi na nini. Kitu cha kwanza ambacho Watanzania tusitoke kwenye ukweli, tukiri kwamba watu waliuawa. Na nani waliuawa na nani aliyetumia risasi? Risasi, silaha za moto zilitumika kuwaua hawa. Mikoa mingi, mikoa mikubwa iliyopata madhara makubwa na wilaya ambazo zimepata madhara makubwa inafahamika. Na waliuawa kwa mtindo upi? Risasi zile zimepiga sehemu gani za mwili? Watanzania wamezika, wameona miili ya ndugu zao.
Nasoma kisa cha Kaini na mdogo wake Habili. Hawa ni watoto wa Adamu na Eva, walikuwa watoto wawili tu, lakini hawa watoto wawili walikuwa tofauti kulingana na maisha yao walioamua kuyaishi. Ah? Kaini alikuwa mkulima na Habili alikuwa ni mfugaji. Hawa wote walikuwa na kazi zao, ila kilichowatofautisha ni maisha yao. Kaini alipoenda kutoa sadaka, alipeleka sadaka dhaifu, huku maisha machafu yakimsindikiza.
Zeituni na mizabibu na kondoo na ng'ombe na watu.
Habili naye alipeleka sadaka yake nono na maisha mema yakimsindikiza. Yeah. Kaini alipoona sadaka ya Habili imekubalika,
Tanzania ifanye moja, ifanye mbili, ifanye tatu, alafu ndiyo itakuwa hivi.
alichukia sana, akamwonea wivu sana mdogo wake, akamwambia Habili, ndugu yangu, hebu twende uwandani huko.
Who are you?
Walipoenda huko uwandani, Kaini alimchukua mdogo wake na kumua. Kaini hakusikia.
Nawatumia watu wa CCM, ioneni nchi
We ndugu, wewe usiwe kama Kaini.
baada ya uchaguzi.